Yesu. Patie makofi mazuri, haleluya, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaabudu na kuamini, sema amen. Unaweza ukapata nafasi ya kuketi katika uwepo wa Bwana. Umebarikiwa sana, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya ibada za leo katika jina la Yesu. Tunaongea kuhusu roho ya Delilah na nitaanzia mbali, inaenda kukuwa series kwa siku chache. Nitaanzia mbali, singelipenda kujumuisha ujumbe wote kwa dakika 30 na niumalize, kuna kitu utakosa. Kwa hivyo ninaanzia mbali sana nikielekea kwa hii roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Delilah. Tulisema ya kwamba watu wote wa Old Testament kwa New Testament hizo ni spirits, especially zile roho zote zilizokuwa kinyume na watu wa Mungu, ama wale watu wote walikuwa kinyume na watu wa Mungu na mambo ya Mungu. Sasa hivi kwa New Testament zile ni spirits. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona Farao tunaita roho ya Farao. Sasa roho ya Farao ni nini? Kile ambacho Farao alifanyia wana wa Israeli, hiyo roho kuingia kwa watu na kufanyia watu hivyo. Bwana asifiwe. So tunaongea kuhusu roho ya Delilah, hatuongei kuhusu Delilah kwa sababu Delilah alikufa akazikwa na mambo yake ikafanya nini? Ikaisha. Lakini the spirit iliyofanya kazi ndani mwake, spirits hazikufi. Bwana asifiwe. Na kama vile Delilah alisumbua kanisa la Kristo, mtumishi wa Bwana kwa wakati ule, hiyo ndiyo kazi ambayo Delilah anafanya siku ya leo katika kanisa la Bwana. Na kwa sababu ya hiyo ni vyema kukuwa na elimu. Kwa nini? Kuna mambo ambayo tunayashinda kwa kuomba. Kuna mambo ambayo tunayashinda kwa kufunga, na kuna mambo tunayashinda kwa kutoa, na tuna mambo tunayashinda kwa kubadilisha mienendo yetu, na kuna mengi zaidi tunashinda kwa kujua ukweli. Kama kuna kitu cha maana ni wewe kuelimika. Knowledge is very important katika nyumba ya Mungu. Na afadhali ukose vyote lakini ubaki na knowledge. Knowledge ni ya maana, maana inakupatia nguvu ya kujua. Mtu ambaye ameelimika, elimu inakupatia nguvu ya kujua. Na kuna vitu tutavinyima nafasi kwa sababu ya elimu tulionayo inatusaidia kuzijua. Aha. Elimu siku zote itakupatia nguvu ya kunyima shetani nafasi ya kufanya kile ambacho anataka kufanya kwa maisha yako. Elimu itakupatia nguvu ya kunyima Delilah nafasi ya kufanya vile anataka. Maana vingine, adui mwingine tutamtambua kupitia elimu iliyoko ndani mwetu. Kupitia elimu niliyonayo nitatambua. So Delilah, it is a monitoring spirit. But Jezebel is a familiar spirit. Sijui kama nimewahi funza hayo maneno hapa. Nafunza kuhusu familiar spirit na pamoja na monitoring spirit. Nataka nielezee utofauti ndio ujue kazi ya Delilah, kwa sababu tunaongea kuhusu watu wanaokuja na evil mission in your life. That's my message. Because Delilah alikuwako amekuja na evil mission.
Na hata siku ya leo wapendwa, tuko na watu wako na evil mission against your life. Yeah, tuko na wao kwa kazi. Nilikuambia leo kuna mtu anateseka kwa sababu ya mtu. Nilikwambia leo kuna mtu analia kwa sababu ya mtu. Nilikwambia kuna mtu amefutwa kazi kwa sababu ya mtu. Leo hii kuna watu wanalia kwa jela kwa sababu ya mtu. Kuna mtu amefungwa maisha kwa sababu ya mtu. Wapendwa, tusipokuwa waangalifu tutaingia kwa shida, na ndio maana nakuja na ujumbe huu ili uelimike, uwanyime nafasi. Mtu yeyote atawahi kuja na mission mbaya kwa maisha yako hatafaulu, kwa sababu utamtambua katika jina la Yesu. Sema amen. Sema kupitia kwa elimu nitatambua. Na tunapaswa kuwatambua kazini, tunapaswa kuwatambua manyumbani, tunapaswa kuwatambua katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikumbushe ninapomalizia, niko na filamu kadhaa ya dakika tatu tatu, watu waliokuja na mission mbaya, uone vile watu hufanya. Na ninafanya hiyo yote kuchangia kuhakikisha kwako wewe haitafaulu. Kwako wewe haitafaulu. Njama yoyote kinyume na wewe kazini haitafaulu. Chochote kinyume na wewe haitafaulu. Hakuna mtu atawahi kuja karibu na wewe afaulu kwa jina la Yesu. Sema amen. Monitoring spirit kazi yake ni nini? Tunajua kwa lugha ya dunia tunaweza tukaita CCTV. Sote tunajua kazi ya CCTV ni kumonitor actions zozote ambazo bado hazijatendeka. Kwa hivyo ni kumonitor mwenye amekuja na nia gani na anataka kufanya nini. So CCTV haijui huyu mtu amekuja kufanya nini. CCTV nikienda pale kwa duka haijui nimekuja kufanya nini. Sasa CCTV haijui huyu mtu ni mzuri ama huyu mtu ni mbaya. Sasa kazi ya CCTV ina monitor steps zake, ijue ni nini anataka kufanya, alafu ina rekodi. So kama ni kuiba, amekuja kuiba, itakamata yote, ikamate vile alianza kuja, imonitor ijue, oh, kumbe wewe ulikuwa umekuja kuiba, alafu ina record. Alafu baadaye wenyeji wanakuja wanasema duka yangu iliibiwa. Wanaenda kwa CCTV, wanaenda wanaanza angalia, wanaona huyu alikuja, huyu alikuja, alikuja, huyu akapita akaenda, huyu alikuja, alikuja akapita akaenda, lakini huyu alikuja akapita hivi tena, akapita hivi tena. Ina monitor mawazo yenye amekuja kufanya, maana monitoring spirit hajui ana monitor, hajue. Kazi ya monitoring spirit ni kumonitor iweze kujua, ni kupeleleza, ni kama CID anapeleleza ajue kenye hajui. Lakini familiar spirit, nimesema Jezebel alikuwa ni familiar spirit, maana Jezebel aliolewa na Ahab na alikuwa na Ahab, alikuwa analala kwa Ahab. Kwa hivyo haukuhitaji kuambia Jezebel Ahab ni nani, alikuwa anamjua. That's why vitu zote Jezebel alifanya hakukuwa anauliza, alikuwa anajua cha kufanya. Lakini Delilah alikuwa hajui. Wakati Ahab alikuja, maana Naboth amemnyima shamba lake la mizabibu, Ahab alifura, Ahab alikataa, Ahab alifura, akaambia bibi yake, Naboth ameninyima nini? Shamba. Jezebel alimwambiaje? Relax my husband, relax, I know what to do. Relax, tulia, hiyo shamba nitakupatia. Jezebel ni familiar spirit ambayo tayari inajua, lakini Delilah hajui mahali nguvu za Samsoni ziko. Delilah hajui mahali nguvu za Samsoni ziko, lakini Jezebel alibadilisha Ahab mara moja papa, na hakukuwa anapeleleza Ahab, maana aliolewa na Ahab akakaa na Ahab. Lakini Delilah alikuwa hajui mahali nguvu za Samsoni ziko. Kwa hivyo ilibidi akuje kuweza kumonita Samsoni mpaka aweze kujua hizi nguvu ziko wapi. Weka mkono wa kulia juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema Bwana Yesu, mwanadamu yeyote, roho yoyote ambayo Wametumwa kumonitor maisha yangu ili waniangushe, ili waniweke chini. Sema itafaulu, sema itafaulu, sema nitakutambua, sema nitakutambua. Shangwe na vigelegele. Sasa tukiongea kuhusu roho ya Delilah tunaongea kuhusu a monitoring spirit. Kwa hivyo tunaongea kuhusu nani? Tunaongea kuhusu watu wenye hawakujui vizuri. Tunaongea kuhusu watu wenye hawajui vile wanaweza wakakuumiza. Tunaongea kuhusu watu wenye hawajui strength yako iko wapi. They need to come closer to you. They need to come and be your friend ili waweze kumonitor, wajue mahali strength yako iko, ndio wakupige. Na wapendwa, tuko na marafiki ambao wamekuja na hizo nia, hawatutakii mema, wako na nia mbaya juu yetu, lakini hawajui vile watatuweka chini, hawajui vile watafanya nifutwe kazi, hawajui vile watafanya niharibike. Sasa wanakuja wanafanya urafiki na mimi na wana pretend kunipenda, lakini hawakupendi, lakini wamekuja na evil mission. Ninatangaza their evil mission haitafaulu, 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 haitafaulu. Sasa hivi kama kuna mtu wako karibu na wewe ana monitor maisha yako ili akufanyie kitendo kibaya, natangaza hiyo mission iweze kubackfire, iweze kubackfire, iharibike, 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 iharibike katika. Nataka nianzie mbali dakika 15 niwaache, alafu pengine tutaendelea siku ijayo. Kitabu cha Waamuzi, Judges chapter number 13 verses number 2. Sasa tuangalie kwa nini Delilah anakutafuta. Sasa tunataka kuangalia wewe ni nani, wewe ni nani, ama wewe umebeba nini? Wewe ni nani, ama wewe umebeba? Kwa sababu Delilah haendei mtu yeyote. Delilah haendei mshirika. Unakumbuka Matendo ya Mitume 12:1, panapo majira yale yale Mfalme Herode akainua mikono yake kinyume na baadhi, akainua mikono yake kwa baadhi ya watu, sio kwa kila mtu. Aliinua kwa watu fulani, so walikuwa wanajua watu wa kuendea, na many a times wanaendeaga watu strong, wanaendeaga watu wanaitwa pillars wa ministry. Sema pillars wa ministry. Kila mtu weka mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema pillars wa winners. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Sema pillar wa winners. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Nakuombea ushinde, nakuombea usimame, utimize maono ambayo Mungu akuleta kutenda mahali hapa. Sema ninawaombea, sema ninawaombea pillars wa huduma hii. Tunawaombea Mungu, tunawaombea Mungu, tunaombea kazi zenu, tunaombea familia zenu, tunaombea biashara zenu. Nasema tunatuma maombi kwa pillars wa huduma hii, pillars wa maombi, pillars wa pesa, pillars wa njia yoyote. Ninawaombea, ninawaombea, Bwana, ni wewe, sina mwingine. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, sina mwingine. Ni wewe Baba, kweli ni wewe, umenitoa mbali, ni wewe, sina mwingine. Ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. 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 Nataka ushike mkono ya mtu, anza kumwombea. Every monitoring spirit, tangaza haitafaulu. Mwanadamu yeyote yako kwa maisha yako, kumulika maisha yako. Mwanadamu yeyote yako kwa maisha yako, akitafuta kitu ya kukumaliza nalo. Mwanadamu yeyote yako karibu na biashara yako, anatafuta njia ya kuharibu biashara yako. Ninakuombea mchana wa leo, ninakuombea mchana wa leo, ninakuombea mchana wa leo, ninakuombea mchana wa leo. Umwombee katika jina la Yesu. Ombea ushinde, ombea ushinde, na kuombea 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 ushinde, Shikatalabaya, Lebaboshanda Rabasaya, Eketerebesaya, Eketerebesaya. I pray for you, no matter what the plans of the enemy, but I have prayed for you. I know the enemy is against you, but I have prayed for you. I know they are planning against the plan against you, but I have prayed for you. They are planning to death. I pray for you. I pray for you. Ekatalada, Sharabasaka, Ekoteria, Ekrababa, Sharababa. Take over, Lord. Take over, Jesus. Take over, Lord. Take over, Lord. Take over, Lord. Inua mikono, funga macho. Take over, Lord. Take over, Lord. Take over, Lord. Take over, Jesus. Take over, Lord. Tawala, tawala Bwana. Tawala Bwana. Tawala Bwana. Tawala, tawala Bwana. Oh, tawala Bwana. Tawala Bwana. Tawala. Take over, take over, Jesus. Take over, Jesus. Shikaneni mikono upande ya kulia, upande ya kushoto, tushikane mikono hivyo tunapoomba ombi hili. Haleluya. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana. Funga macho yako. Uwe na uwepo wako Baba, uwepo wako, uwepo wako Baba. Yeah. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Baba, uwepo wako uwe na Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ibada za leo. Tumeshikana mikono, ishara ya umoja. Wewe huamrisha baraka mahali watu wamekaa pamoja kwa umoja. Tunakushukuru kwa uwepo wako mzito katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya jambo jipya ambalo unafanya katika huduma hii. Tunakushukuru kwa sababu Baba umetuvisha vazi la sifa. Tunakutukuza kwa kuwa haya ni mapenzi yako Bwana. Baba, tunakushukuru kwa mabadiliko makubwa ambayo unayafanya kulingana na mapenzi yako. Baba, tumeshikana mikono kwa pamoja, tunakubaliana na kutangaza The spirit of Delilah haitafaulu. Hii biashara haitawekwa chini, hii maisha haitawekwa chini. Natangaza kila mwanadamu ambaye amekuja na evil mission haitafanya kazi, haitafaulu. Kila ujanja haitafaulu. Ninakuombea kushinda, na kuombea neema ya kushinda, na kuombea nguvu ya kushinda. Natangaza ushinde na kubariki ushinde kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana, nimekuja kwako. Inua mikono juu, funga macho tuimbe. Nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana, nimekuja kwako. Nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nimekuja kwako. Nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nimekuja kwako. Nisaidie Bwana, nahitaji usaidizi Baba. Siwezi peke yangu. Baba. Siwezi bila wewe. Kila mmoja anakuomba nisaidie Bwana. Ninahitaji uwezo wako Baba, nahitaji uwezo wako Baba. Peke yangu nitashindwa. Baba. Nisaidie Baba. Nisaidie Baba, nisaidie Baba. Oh. Nisaidie Baba, nisaidie. Oh Baba. Ah. Nisaidie Baba, nisaidie Baba, nisaidie.
Asante. Kile nasema tu ni asante. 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 Mwambie tu Baba nasema asante. Baba nasema asante. Wa ajabu, Yesu wa ajabu. Wa ajabu, Yesu wa ajabu. Unaweza keti chini. Ukiwa umeketi chini, weka mikono juu kwa Yesu, makofi mazuri, haleluya. Weka mikono yako pamoja kwa Yesu. Haleluya. Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Glory, glory, hallelujah. Yeshua Hamashiach, Lion of Judah, I worship Yeshua HaMashiach, Lion of Judah, I worship. Mtazamaji wetu, tumeshukuru kuwa pamoja na wewe katika ibada zetu za siku ya leo. Nasema ya kwamba umebarikiwa kuungana pamoja na sisi. Natumai kuna kitu Mungu amefanya kwa maisha yako katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu, nipatie matumisho. Tunamshukuru Mungu. Mungu akubariki sana. Nilikwambia kila mara tutazame kwa sababu ya kile Mungu anafanya katika jina la Yesu. Na tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho anafanya katika huduma hii na pia katika maisha yetu na pia jinsi Mungu anatutumia ni vya ajabu. Huyu Mungu ni wa ajabu, mambo yake ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru hapa kwetu kama kanisa kwa kuungana pamoja na sisi. Tunaamini Mungu maybe mwezi mmoja hivi ama wiki 3 zipitazo zijazo tutakuwa tumemalizana na mambo na Winners TV, alafu tutakuja hapa. Najua unabarikiwa, lakini kelele za sauti ni nyingi, tunaelewa hivyo, lakini wakati umefika sasa, utakuwa unatupata vizuri, sauti itakuwa haina kelele. Sasa itakuwa ni Winners TV and we are going to bless you. We are going to bless you. Endelea kututazama na Mungu akubariki. Tulia hapa kanisani, tuwapagie walio manyumbani makofi mazuri tunapowaambia.